Kama kawaida, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa chaneli hii ya Musa Bigambo TV, kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa tumekuwa tukikuletea vipindi mbalimbali, ikiwemo ni pamoja na simulizi za kufundisha na zinazohusu uhalisia wa maisha yetu ya kila siku katika jamii yetu. Mtangazaji na msimulizi wa simulizi hii ni Musa Bigambo. Katika chaneli hii ya Musa Bigambo TV unaweza kututembelea katika chaneli yetu au katika ukurasa wetu wa Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Na pia unapotembelea chaneli yetu YouTube usisahau kulike, kuviews na kusubscribe chaneli yetu, na hapo utakuwa umetusaidia sisi, mimi na wewe tuweze kwenda sawa. Pia ninapatikana kwa namba zangu za simu ambazo ni 0756 92 88 12. Ninarudia tena, kwa yeyote atakayenitafuta namba yangu ni 0756 92 88 12. Mawazo yako, comment zako ni mchango mkubwa sana katika chaneli hii kuzidi kukua na kuendelea mbele. Kwa hivyo unaweza kunitafuta kwa namba hiyo, ninapatikana, uweze kutoa maoni mbalimbali kuhusiana na chaneli yetu au chaneli yenu pendwa ya Musa Bigambo TV. Kwa hivyo leo endana na mimi katika makala nyingine hii ya usimulizi wa hadithi ambayo nimekuletea leo siku ya Alhamis, ili uweze kupata elimu na kujifunza na kuona mambo mengine yote ambayo yanatokea katika jamii yetu. Kwa hivyo ongozana na mimi katika kipindi hiki leo. Ndugu mtazamaji, leo nitakuangazia makala ya simulizi ya Usiku wa Mateso. Kwa hivyo leo nitazungumzia au nitatoa simulizi inayohusu usiku wa mateso. Twende moja kwa moja tukiangazia katika simulizi hii ni kwamba usiku wa mateso ni usiku unaotesa sana. Ni usiku usioweza kuvumilika. Ni usiku wa kupoteza matumaini, hasa pale unapotaka kujikomboa katika giza hilo lenye kutisha, lenye kuogopesha, lenye kustaajabisha na lenye kushangaza katika maisha. Usiku wa mateso umeenda na watu wengi sana. Mfano wa watu niliowaona wakiondolewa na kutoweka katika usiku huo wa giza ni pamoja na watu ambao niliwaona ni watu wa karibu sana juu yangu, na ni watu ambao tulisaidiana vitu vingi sana katika jamii yangu, na mmoja wapo alikuwa ni Jennifer Chao, Naomi Kuluta, Analiza Kataya, Finiasi Mkeli, Nadia Sikuzani, Mwalami Nkolomo. Au ni baadhi ya watu ambao niliwaona wakiteketea na wakipotea katika usiku wa giza, au tunaita usiku wa mateso. Ni watu wengi sana ambao wamepelekwa na usiku wa giza, giza tororo na giza ambalo usioweza kuona nuru yoyote, giza lililojificha katika jamii, na ukisipoangalia unapotea pasipo kujijua. Hatukujua usiku huo wa giza utawadia muda gani, na pale tu watu walivyozoea maisha ya kukaa kila siku wakifurahi, wakinywa pombe, wakijiwekea akiba ya kesho pasipo kujua yajayo yatakuja yapi. Kuwadharau maskini na wasio na kitu, kuendekeza uvivu, kejeli na uzembe katika maisha. Njia nyingi sana zisizofaa ziliendekezwa katika jamii, lakini lo, ama kweli mchelea mwana kulia ulia yeye. Usiku wa giza ulipokuja haukubisha hodi. Usiku wa giza ulipokuja ulikuja kama vile jinsi umeme unavyokatika na kurudi katika nuru.
Usiku wa giza ulipogonga hodi au kujali ni mateso yapi yatawamaliza wengi, bali usiku huo uliambatana na wale ambao hawakujiandaa wala kukubaliana na mateso au mahangaiko ya usiku huo wa giza. Katika siku hiyo nilishuhudia wazee, vijana, watoto wakiangamia pasipo msaada wowote. Nilisikitika sana niliposhuhudia yote hayo. Moyo wangu uliumia sana. Moyo wangu ulibubujikwa na damu kiasi cha mtu aliyechomwa na kisu tumboni. Nilitetemeka kwa uoga na kujongea sehemu zote ambazo watu waliondoshwa na giza hilo baya na la kutisha. Nilipotaka kugeukia upande wa pili, ghafla ulikuja upepo mkali sana na kunipiga na kisha kudondoka chini. Nilitapatapa kama mtu asiye na msaada. Niliinua macho yangu juu na kusema, E Mola, niongoze katika hili. E Mola, nijalie katika hili. Usiku wa giza ni usiku ambao ni mbaya sana. Kumbe inanifundisha kwamba usiku huo ni usiku ambao unaweza kuja pasipo kujiandaa, pasipo kuweka maandalizi yoyote ambayo mtu unaweza ukajikwamua au ukajiokoa kupitia giza hilo. Mpaka sasa tunaona kwamba watu wengi wamemezwa na giza hilo. Giza hili ni baya sana. Baada ya kuona hayo katika jamii fulani, watu wakiangamizwa na giza hili, nilishangaa sana. Na baadaye kuna kipindi ambacho nilishuhudia watoto wadogo wakiangamia, wazee, vijana, wa vikongwe pamoja na watu wengine wote. Lakini sasa tunaona kwamba giza hili ni giza ambalo inatakiwa tuwe tumejiandaa muda wote, ili siku giza hilo litakapokuja tusiumie. Baada ya kuona mahangaiko hayo katika giza hilo, niliinuka, nilifumbua macho yangu na kutazama katika pembe zote zilizokuwa zikinizunguka. Baada ya hapo nilisikia kishindo kikubwa na kuona jitu kubwa likinitazama na kisha kuniambia, umefuata nini hapo? Ni kwa nini uko hapo? Jiandae kuondoka. Nilipatwa na mshtuko mkali na kisha kukimbia. Matokeo yake nilianguka chini. Nilipoanguka chini nilipoteza fahamu, na baadaye kuamka niliona giza limetanda. Nilijaribu kukimbia pale pote nilipoona kuna msaada. Nilikimbia huku na huku. Nilipita misituni bila kujali kwamba nitakutana na vitu ambavyo vinaweza kunizuru. Lakini nilisema, Mwenyezi Mungu nisaidie. Nilikimbizwa na vitu ambavyo sikudhani kama vingeweza kunikimbiza. Na kila nilipoita msaada, sikupata msaada wowote. Nilipita katika pori ambalo nilikuwa nikianguka, nikiinuka, nikuanguka, kuinuka. Nilijongea taratibu taratibu wakati nikipiga moyo konde na kujifariji na kusema, Mwenyezi Mungu, nionyeshe njia yangu, nionyeshe njia yangu nipate pa kutoka ili niweze kuondokana na giza hili. Nilikimbizwa na vitu visivyoonekana kwa macho. Nikasema hapa ndo utakuwa mwisho wangu. Sikukata tamaa, lakini nilijaribu kukimbia huku nikimuomba Mwenyezi Mungu. Lakini baadaye nilijikuta ninaingia katika nuru nyeupe na kuyasahau yote niliyoyapita katika giza hilo na kusema, Mungu umenitoa katika giza hilo na sasa umeniweka katika nuru. Mwendelezo wa simulizi hii Utaendelea katika episodi ya pili ambayo nitakuletea siku ya Jumatano. Kwa hivyo endelea kuwa na mimi katika kipindi hiki cha simulizi katika chaneli hii ya Musa Bigambo TV. Naamini tutaenda sawa. Niwatakie usiku mwema wasikilizaji wote na watazamaji wa kipindi changu pamoja na wadau wote wanaonisapoti kazi zangu. Usisahau unapotembelea katika chaneli hii kusubscribe na kuviews na kisha toa maoni yako kupitia simulizi zetu hizi, na najua tutakuwa tunaenda sawa. Niwatakie usiku mwema na tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu katika harakati zetu za kutafuta maisha. Asanteni na muwe na usiku mwema.